Swali nyingine linasema baba wa miaka 40 alimtakia binti wake wa miaka 18 kuwa anataka kulala naye. Baba anataka kulala na mwanawe mwanamke, ikiwa ni masharti aliopewa na mganga kwa ajili ya kujiongezea mali. Binti akakataa kutokana na misingi na imani yake. Baada ya hapo baba yake akakata kumpa huduma zote muhimu, mfano elimu, nguo na vingine. Ilikuwa kisa ni kukataa. Baada ya muda aliita ndugu na kutamka, huyo mtoto sio wangu, hata nikifa leo asirithi hata kiatu. Mtoto alijirudi akamwomba msamaha baba yake, akaonekana kakubali, yule baba kakubali yani. Lakini hata mtoto akimsalimia mkono huwa hatoi. Je, leo hii akifa yule baba, yule mtoto atarithi? Na je, mtoto akifikia umri wa kuolewa ni lazima kumshirikisha baba yake ikiwa alisema sio mtoto wake yani? Kwanza tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huu ndio ujinga wa watu umefikisha namna hii, kwenda kuongozwa na waganga wachawi wenye kutumia mashetani ya kichawi itakao kuangamiza hapa duniani na huko akhera. Yaani wewe vipi na mtu anakupa mganga na mganga anakuambia wewe kalale na mwanao ndio upate mali? Ni dhahiri kwamba kwanza huyo ni anatumia mabilisi, ndio maana yake wanamwamrisha mambo kama hayo machafu machafu. Hakuna kitu kama hicho katika sheria ya Kiislamu, hakuna kabisa. Haikubaliki mtu kulala na mwanae mwanamke mtu mzima. Na tabani hapa hakusudi kulala naye tu, unafahamika na kwamba anakusudia kwamba afanye naye mambo machafu, ndio maana yake. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwamba atakayemwingilia maharimu yake basi haingii peponi, moto tu, makazi yake ni motoni. Kwa hivyo tuje katika swali lako kwanza. Swali lako ni kwamba je, huyo mtoto atarithi? Jawabu, atarithi hata akisema hivyo mara milioni, asema sio mara moja, ashuhudishe walimwengu wote kuanzia mashariki na magharibi na kusini na kaskazini, na kushaja ulimwengu wote, aambie kwamba nikifa mimi huyu harithi, basi akifa atarithi. Kurithi ni hukumu ya Mungu, sio hukumu yake. Mungu katoa hukumu hiyo, na Mungu katoa hukumu kwamba huyo ni mwanawe. Mwanae alimkubali mwanzo. Ukishakumkubali mtoto, ukimkubali mwanzo, huna njia tena kumkataa, ni mwanao moja kwa moja. Hata ukisema si mwanangu, basi ikiwa ulimkataa tangu mwanzo, umefahamiana eh? Na zikapita hukumu za kisheria za li'an, mkaapizana we na yule mama yake, ndio anakuwa si mwanao. Sharti yake ni hiyo tangu mwanzo kwamba huyu si mwanangu. Ulikuwa ulisema hivyo, hujamkubali hata siku moja. Tangu mpatikana mimba imezaliwa, ni hujamkubali wewe hata siku moja mtoto. Ukoja baadaye akaja ulimkataa moja kwa moja, na zikapita hukumu za kisheria, mkaapishana mbele ya kadhi kwa mujibu kama inavyoeleza Sura Nur, hapo atakuwa ndo si mwanao. Hakupatikana hao ni mwanao. Ikiwa kuna siku ulimkubali ni mwanao, au ulimkataa jina tu, lakini ulimkataa lakini hapajapita liani, ni mwanao. Kwa hivyo ukifa atarithi hata akisema mara elfu, na taban hata akitokea kuolewa atatoa yeye baba yake, ataposwa kwa baba yake huyo huyo, na atatoa ruhusa yeye, na kama hakutoa ruhusa kadhi ataamrisha mawali wake wengine amuozeshe, kama na kaka zake yeye atakwenda kwa kadhi. Yani kama akikataa baba yake kumuozesha atakwenda kwa kadhi. Kadhi atamuita baba yake, akikataa ataita mawali wengine, baba kama kaka zake nao, na akikataa wote atamuozesha yeye. Kwa hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Wallahu tabaraka taala a'lam wa ahkam.